Naam, Vladimir Putin amezishtua nchi za magharibi kwa mkutano mkubwa wa kilele cha BRICS, akionyesha muungano wa nchi nyingi kuwa ziko nyuma ya Urusi. Takriban miaka mitatu baada ya vita vya Ukraine kulaaniwa na nchi nyingi na kumuita Vladimir Putin a criminal war au jambazi wa vita, lakini Vladimir Putin ameandaa mkutano wa kilele na zaidi ya viongozi 10 wa dunia. Ni ishara tosha kwamba hayuko peke yake na ana muungano unaoibukia wa nchi nyingi nyuma yake. Mkutano wa siku tatu wa wakuu wa nchi za BRICS mjini Kazani ni mkutano wa kwanza wa kundi la mataifa makubwa yanayoinukia kiuchumi: Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini. Tangu Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu, Ethiopia na Irani zijiunge mapema mwaka huu, viongozi waliohudhuria ni pamoja na Xi Jinping wa China, Narendra Modi wa India, Masoud Pezeshkian wa Irani, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini na watu ambao bado hawajajumuishwa katika klabu hiyo kama vile Rais Erdogan wa Uturuki. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva alitarajiwa kuhudhuria lakini aligairi safari yake kutokana na jeraha. Hakika hili lilikuwa tukio kubwa zaidi la kimataifa nchini Urusi. Putin alipendekeza kuunda jukwaa jipya la uwekezaji la BRICS ili kusaidia uchumi wa kitaifa nchi za ulimwengu kusini na mashariki. Lakini rais pia alipendekeza kuwa BRICS ifungue soko la nafaka ili kuunda viashiria vya bei sawa, na akataja mpango wa kuunda jukwaa la madini ya thamani na almasi. Kulingana na yeye, hii itasaidia kuzuia malezi ya vikwazo katika soko. Rais wa Urusi alizindua noti ya sarafu moja kwa nchi wanachama wa BRICS ambayo itachukua nafasi ya dola. Uchumi wa dunia utategemea nchi za BRICS zaidi ya nchi za G7 katika miaka mitano ijayo. Hii ni kulingana na utabiri wa IMF. Ukuaji mkubwa katika kipindi kijacho unatarajiwa kutoka Urusi, China, India na Brazil, huku mchango wa nchi za G7 zikiwemo Marekani, Ujerumani na Japan ukipungua, Bloomberg inanukuu IMF ikisema hivyo. Lakini Putin, jukwaa jipya la uwekezaji la BRICS litasaidia nchi za Afrika kujiendeleza. Kuundwa kwa jukwaa jipya la uwekezaji, swala hilo liliibuliwa katika mkutano wa hivi karibuni wa BRICS, litachangia maendeleo ya nchi za Afrika na kusini mwa Asia. Hayo yamesemwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wa mkutano na waandishi wa habari kufuatia mkutano wa BRICS. Rais alibainisha kuwa kuundwa kwa jukwaa la uwekezaji kunajumuisha maana ya kazi ya BRICS. Kulingana na yeye, katika siku za usoni uchumi na wa wanachama utakuwa kwa kasi nzuri na ya maendeleo. Kuna maeneo ya dunia ambayo maendeleo yataendelea kwa kiwango cha juu sana. Hizi ni kwanza kabisa nchi za Asia ya Kusini na Afrika, na ni kwa sababu hii tulionayo sasa ndani ya mfumo wa BRICS. Alisema iliibua swala la kuunda jukwaa jipya la uwekezaji ambalo linaweza kuwa lisilo na mfumuko wa bei na kuunda mazingira ya uwekezaji katika masoko yanayoendelea kwa kasi barani Afrika, Putin alibainisha. Aliongeza kwa kuzungumza hivyo. Putin na Xi Jinping walijadili hali ya Ukraine na nchi za BRICS zilikubaliana juu ya maneno ya mzozo ambayo yatajumuishwa katika tangazo la mwisho la mkutano wa kilele huko Kazan, ambayo yalijumuisha msimamo wa pamoja wa nchi za BRICS umepitishwa ambao hauleti pingamizi lolote kutoka kwa mtu yeyote, alisema mshauri wa rais wa Urusi Ushakov. Putin na Xi Jinping walijadili hali ya Ukraine na hali ya kimataifa kwa ujumla. Peskov alisema mazungumzo yalikuwa ya wazi sana na yenye kujenga. Xi Jinping katika mkutano wa BRICS alinukuu riwaya ya Tchaikovsky, nini kifanyike? Riwaya hiyo ndivyo inavyoongea, nini kifanyike, ambayo mkurugenzi wa Uralvagonzavod alijitolea kumpa kiongozi wa China. Katika mkutano wa kilele cha BRICS huko Kazani, rais wa China alilinganisha umoja wa mashujaa wa riwaya ya Nikolai nini kifanyike. Xi Jinping amesema dhamira na udhabiti katika kufikia malengo yaliyoonyeshwa kwenye kitabu hicho ni muhimu pia katika zama za misukosuko ya kisasa katika mpangilio wa dunia. Kwa kweli tunahitaji ujasiri kama huu leo. Kadiri enzi zetu zinavyozidi kuwa ngumu, ndivyo inavyokuwa muhimu zaidi kufanya mapambano ya kudumu, kuonyesha nia isiyoyumba na uwezo wa kujibu mabadiliko, kiongozi huyo wa China alisema katika majira ya kuchipua katika mkutano wa muungano wa wanaviwanda na wajasiriamali wa Urusi. Meneja mkuu wa Uralvagonzavod One Meshakov alipendekeza kuwa rais wa Urusi ampe Xi Jinping kitabu chenye riwaya hiyo ya Nikolai. Putin aliunga mkono wazo hilo wakati huo, na leo mkuu wa PRC ameonyesha kuwa riwaya hiyo ilikuwa muhimu kwake. Kuporomoka kwa matumaini ya nchi za magharibi katika mikate ya Kazani, mkutano wa 16 wa kilele wa BRICS uliokuwa umeanza ile majuzi. Kulingana na vyombo vya habari vya magharibi, mkutano wa kilele huko Kazani ni uthibitisho wa kushindwa kwa mwisho wa majaribio ya kuitenga Urusi. Kuna mengine yanakuja pembeni mwa kongamano hilo. Mjadala unatarajiwa kuhusu kuanzishwa kwa njia mbadala ya dola ndani ya mfumo wa BRICS. Kweli, usijali magharibi, jambo kuu ni kwamba unashikilia. Mkutano wa kilele wa BRICS huko Kazani ndio tukio wakilishi zaidi nchini Urusi mnamo mwaka 2024. Kwenye kongamano, wanachama wapya wa chama wanaweza kutatua tofauti zao na Urusi inaweza kuwezesha maeneo ya ushirikiano. Na mikate yetu tayari imejaribiwa na wajumbe kutoka Afrika Kusini na Ethiopia. Mbali na hao, wawakilishi kutoka Misri, Mauritania na Jamhuri ya Kongo pia walishiriki katika mkutano huo. Marafiki kutoka Afrika, usiwe na aibu, kuna Kazan Chak Chak ya kutosha kwa kila mtu. Hiyo ilikuwa ni mikate ambayo walipewa huko pia. Yes, lakini Afrika Kusini inatarajia matokeo yanayoonekana kutoka kwa mkutano wa kilele wa BRICS. Afrika Kusini inatarajia kujadili biashara na benki mpya ya maendeleo katika mkutano wa 16 wa BRICS mjini Kazan. Waafrika wanataka vizuizi vichache vya biashara. Tunataka kufanya biashara kwa uhuru. Kwa miaka mingi tumekuwa tukitumia pesa kwenye mikutano ya BRICS ambapo tunazungumza lakini hatuoni matokeo. Mwaka huu tunatarajia matokeo yanayoonekana, alisema Tembisa Fakude, mwandamizi wa mkutano huo. Africa Asia Dialogues na wenzake watafiti katika Al-Sharq Forum. Kulingana na mtaalamu huyo kutoka jukwaa la kiuchumi, BRICS inakuwa jukwaa la kijamii na kisiasa na kiuchumi. Tunahitaji kuzingatia uchumi na maendeleo ya mahusiano ya kibiashara na washirika, alihitimisha mshiriki wa mkutano huo. Lakini Putin alikutana na rais wa Afrika Kusini pembeni ya mkutano wa BRICS. Mwaka huu Urusi ilichukua nafasi ya urais wa BRICS kutoka Afrika Kusini. Putin alibainisha kuwa kazi hiyo inaandaliwa au iliandaliwa kwa kuzingatia makubaliano yaliyofikiwa katika mkutano wa kilele mjini Johannesburg. Uangalifu mkubwa unalipwa kwa ujumuishaji wa kikaboni wa washiriki wapya katika muundo wa ngazi nyingi wa BRICS, rais alisisitiza. Kuhusu mahusiano baina ya nchi mbili yanatokana na kanuni za ushirikiano wa kimkakati wa kina, usawa na kuheshimiana. Mazungumzo ya kisiasa yanaendelea. Idara zetu za sera za kigeni na mabaraza ya usalama yanawasiliana kikamilifu. Ushirikiano wa mabunge umeanzishwa, Vladimir Putin alisema. Ramaphosa alisisitiza kuwa anashukuru sana uungwaji mkono wa Urusi baada ya kuanzishwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa na kuahidi kumweleza Putin kwa undani zaidi kuhusu mafanikio ya maendeleo ya kisasa ya nchi hiyo. Tunaichukulia Urusi kama mshirika na rafiki wa thamani sana. Mmetuunga mkono tangu mwanzo, tangu siku tulipopigana na ubaguzi wa rangi hadi sasa. Ni furaha kubwa kwetu kuwa hapa, tuna furaha kubwa kuwa na mijadala hii muhimu hapa Kazani katika familia ya BRICS, kiongozi wa Afrika Kusini alisema. Rais wa Afrika Kusini alisema pia BRICS Ili kujenga ulimwengu salama na wa haki. Nchi za BRICS lazima zitumie sauti zao kuleta mabadiliko na kuunganisha nguvu ili kujenga ulimwengu salama, ustawi na haki. Tunaona kwamba kutokana na migogoro mingi inayoendelea duniani, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linashindwa kutimiza wajibu wake wa kudumisha amani na usalama wa kimataifa. Haiwakilishi maslahi ya jumuiya ya kimataifa na kwa hiyo haina njia ya kutekeleza tamaa ya kimataifa ya amani, kama vile BRICS inavyotekeleza jukumu muhimu katika kuunda utaratibu mpya wa dunia wa pande nyingi. Kundi lazima pia litumie sauti yake kuendeleza mabadiliko, alisema Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa katika kikao cha wazi cha mkutano wa kilele wa BRICS uliofanyika Kazan nchini Urusi. Kulingana naye, mkutano wa 16 wa kilele cha BRICS unatoa fursa ya kuunganisha juhudi za nchi kujenga ulimwengu salama zaidi, ustawi na haki. Mwaka ujao Afrika Kusini inapanga kushika kiti cha urais wa G20 chini ya kauli mbiu mshikamano, usawa na maendeleo endelevu. Lakini aliyekuwa mbunge wa Togo anasema hivi, BRICS itakuwa shirika lenye nguvu katika miaka 10. BRICS itakuwa shirika lenye nguvu katika takriban miaka 10 kulingana na mjumbe wa zamani wa bunge la Togo Innocent Kagbara. Pia alibainisha kuwa biashara ya fedha za kitaifa ambayo chama kinaendelea inachangia kuundwa kwa ulimwengu wa matipola. Hata hivyo, nchi wanachama bado zina kazi nyingi za kufanya. Tunafanya kazi kwa misingi ya kimataifa hasa, na tunahitaji kufanya biashara kwa zaidi ya sarafu moja. Tunahitaji kufanya hivyo kwa yuan katika rubles, na nadhani vyombo vya kifedha ambavyo BRICS inatoa ikiwa ni pamoja na BRICS Pay pia itasaidia kuunda ulimwengu mzuri wa nchi nyingi, kwa sababu utawala wa nchi moja hauchangii amani. Lakini wakati huo huo, rais wa China Xi Jinping alitoa wito wa kuondolewa kwa mizozo nchini Ukraine wakati wa hotuba kwenye mkutano wa BRICS. Kulingana naye, kikundi cha marafiki wa amani kilichoundwa hivi majuzi na China kinalenga kuongeza idadi ya kura ili kumaliza mzozo nchini Ukraine. Alitoa wito wa kuwezesha uondoaji wa haraka wa hali ili kuzuia kuenea kwa uhasama katika nchi za tatu pamoja na kuzorota kwa hali ya kibinadamu. Xi Jinping pia alitoa wito wa kutekelezwa kwa dhana ya usalama wa kawaida usiogawanyika ili kuzuia migogoro mingine na kwa ajili ya mageuzi ya utawala wa kimataifa ambayo hayaakisi uzito unaoongezeka wa nchi za kimataifa kusini duniani. Lakini masharti ya azimio la Kazani la nchi za BRICS pamoja na mzozo wa Ukraine. Nchi za BRICS zimeeleza haja ya kutatua mzozo huo kupitia mazungumzo na diplomasia. Pia wanakaribisha mapendekezo ya upatanishi katika suluhu ya amani inayoonekana inarejelea mpango wa amani wa China, Uchina na Brazil. Imeitwa kuimarishwa utawala wa kutoeneza na ukanda usio na nyuklia katika Mashariki ya Kati. Alisisitiza haja ya pande zote kuanzishwa tena makubaliano ya nyuklia ya Iran. Iliitwa mageuzi ya taasisi ya Bretton Woods kwa kupanua mchango wa nchi zinazoendelea katika uchumi wa dunia. BRICS ilisoma uundaji wa jukwaa moja la uchukuzi ili kuhakikisha utaratibu wa mifumo mingi kati ya nchi za shirika. Kwa kuhangaishwa na ongezeko la Mashariki ya Kati, alilaani shambulio la Israeli dhidi ya ubalozi wa Irani na kulipuliwa kwa pagers nchini Lebanon, katika karibu kuundwa kwa jukwaa jipya la uwekezaji ambalo litatumia miundombinu ya maendeleo. Lakini tuna bwana mmoja hapa kwa kumalizia, anaitwa Recep Tayyip Erdogan. Anataka kufanya nchi za magharibi zisikie wivu. Erdogan aliwasili Urusi na alikusudia kujiunga na BRICS, ingawa hii itazidisha uhusiano wa Uturuki na NATO. Ombi la kujiunga na muungano linaweza kuzingatiwa katika siku zijazo huko Kazani. Inaarifiwa kwamba hii itaharibu uhusiano na NATO ambayo Uturuki ni mwanachama, lakini Erdogan anataka kufanya magharibi ijisikie wivu kwa kuhisi kuwa anaepukwa. Pia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alihudhuria kwenye mkutano huu wa BRICS huko Kazani nchini Urusi, ambapo mwaka huu umefanyika huko. Tunakumbuka mwaka jana uliopita au awamu iliyopita ulifanyika nchini Afrika Kusini. Haya ndiyo ambayo nimeona niwaletee wanaukuu wa Mwafrika kuhusiana na mkutano mzima wa BRICS uliofanyika Kazani nchini Urusi. Asanteni sana.